Katika mwendelezo wa kuhakikisha mashirikiano baina ya serikali na wananchi ama viongozi walio nje ya serikali unaimarika, mkuu wa wilaya Mafia Zephania Sumaye leo amekutana na viongozi wa vyama vya siasa wilaya Mafia ili kujua changamoto anazopitia pamoja na kuwataka washirikiane katika kuleta maendeleo ya kisiwa cha Mafia.
Lakini za madawa pia hizo. Za madawa ni ngumu, sio nyepesi sana, kwa sababu mtandao unamkamata yule anayetumia wa mwisho au yule anayeuza ni wa mwisho mwisho, ni ngumu kidogo, lakini mimi nitapiga wale wa mwisho mwisho mpaka wale wa kwanza wanatoka. Huu ndio utaratibu wangu. Atakayekamatwa anaenda, na akienda hiyo kesi inasimamiwa mwenyewe. Nataka nione matokeo. Kwa hiyo ndugu yangu, nashukuru sana kwa mtizamo mzuri. Kuna kundi linanyanyasika halina impact kwenye jamii, na kuna kundi linaleta shida na linaishi vizuri. Nimeshaanza nalo. Vita hivi sio vya siku moja, tutaenda nao hivyo hivyo, lakini mwendo unakuwa mdogo. Kwa hiyo mkiona toeni ushirikiano. Nasema mnawajua kwa majina, leteni, usinipe sasa hivi, wao watajua. Njoo kwa wakati wako niambie kuna hiki na hiki na hiki. Muone. Alafu ukimaliza kuniambia nenda kakae, endelea kuangalia, utaona kuna kinachoendelea au hamna. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaomba muwe na imani kwa serikali yenu, muwe na imani kwa kiongozi huyu mama ambaye ametufungua kutoka mahali ambapo nyinyi mnapajua. Tuwe na imani naye na tuwe na imani kwamba yale mambo yaliyopita yamepita, tunafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo tuchukulie katika mtizamo chanya, tusichukulie katika mtizamo hasi sana. Wala tusianze kuwaza kuandamana sasa hivi. Sisi tuwaze tunafanyaje siasa. Kuandamana yale ni matukio ya baadaye, na hata usipowaambia watu wanaingiaga wenyewe, si ndio? Wanaingia, kwani watu wajinga? Si wana akili bwana? Wanaingia front wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe na mtizamo tu hasi, positive, mtizamo mzuri, na tushirikiane, tuendeni hii nchi yetu.
Baadhi ya viongozi wa vyama hivyo wameeleza kadhia wanazokumbana nazo.
Kuona watu wetu wanaondolewa, watu wetu wanaonewa kwenye jambo hili, na nafikiri jana umeona kesi iliyofunguliwa na Bashange, upinzani umeshinda na mahakama imesema wazi hakuna tena kupita mtu bila kupingwa. Kwa hiyo tunakuomba kama wewe ni mkuu wa wilaya na mwenyekiti ya kamati ya ulinzi na usalama, tusiende kufanyiwa tuliofanyiwa. Huu ni mwanzo mpya, na tunakwambia wazi Mheshimiwa DC, sisi kama vyama vya siasa tutaenda kukubali tena mambo ambayo tumefanyiwa. Ukitufanyia, tukituondolea watu wetu, tutaongoza watu wetu wafanye maandamano. Tunakuahidi hilo kama ukunda kutenda haki, Mheshimiwa DC. Hilo la kwanza. La pili, umezungumzia ushoga. Ushoga bila nyinyi viongozi wa serikali hawezi kwenda kuondoka, kwa sababu sisi tunaweza kwenda kusema lakini tusisikilizwe. Ninao mfano hapa.
Yaani sisi watu wa Mafia kama sijui Mwenyezi Mungu tumemkosea nini, na haswa meli ikiitwa Kilindoni. Hauna uongo mwenyekiti? Hauna uongo ndugu yangu Ibrahim? Ili jina ile Kilindoni, yani sisi tuna mkosi nalo. Afadhali hata itwe Kibondo, Mareni, sababu ilikuja Kilindoni kama hiyo hapa wakati wa Kimbao. Ilifanya miezi mingapi kazi ndugu yangu? Baadaye ikaambiwa kama hivyo wanakwenda service, ikaondoka. Na hii nayo ni vile vile. Sasa imekuwa sisi ni watu ambao kila siku na maana ni watu kiasi ambacho Mafia ni kama anakuja mtu ambaye alikuja miaka 75 anaona bado Mafia haina maendeleo. Na kweli Mafia haina maendeleo. Usidanganyike na hivi vipande vya lami ambavyo vilikuwa vibovu vibovu hivi, hata barabara yenyewe haijazinduliwa. Unaona bwana? Yaani usidanganyike na vitu kama hivi. Lakini Mafia kimaendeleo bado ipo nyuma. Huo kweli. Na jambo jingine mheshimiwa, labda nikukumbushe, sisi wakati tuna kijiji hiki cha Kilindoni ambacho unachokiona, sababu sisi wapinzani hapa Kilindoni tumeshatawala, si mara moja si mara mbili. Shule ile ambayo unaiona ya nani hapa Jitimai, sisi ndo tulianzisha kuijenga ile, na tulikuwa tunashirikiana na taasisi zote ambazo zilikuwepo halmashauri, yaani wote kwa umoja wetu, sio labda kwa kaba wananchi bwana ndio wakajitolea, mpaka watumishi nao walikuwa wanakwenda. Lakini sasa hivi kwa ajili ya swala lolote ambalo la kujitolea, wanakamatwa wananchi.
Na mkuu wa wilaya yote toka 1992. Ni watu tuliokuwa tunaonekana watu hatuna maana yoyote, lakini wenzetu ndio waliokubali mfumo wa vyama vingi. Wakati unapitishwa mfumo wa vyama vingi, hakukuwa na mbunge wa upinzani ndani ya bunge, hakukuwa na kiongozi yoyote wa upinzani ndani ya sehemu yoyote. Wenzetu walikaa wakaona sasa wakati umefika wa kuwa hivi. Na sifa ya binadamu, kioo hakimalizi kuangalia wewe sura yako. Mimi ndo nitayejua kioo kinaangalia usoni kwako, mimi ndo nitayekuona kwamba kisogoni umenyata. Lakini ukijisema kwamba kioo kimetosha, mimi ni mimi, si sahihi. Kama hakuna Yanga, hakuna sababu ya kuwepo Simba. Kama hakuna Uislamu, hakukuwa na sababu ya kuwepo Kristo. Kama hakuna upinzani, hakuna maendeleo. Utajiongopea tu ukijisema mimi ni mimi, ni unafiki. Makosa yako huyaoni, makosa yako nayaona mimi. Wewe utajiona uko sawa sawa tu, lakini si sahihi. Kuna mambo unakosea, nikuambie. Unapopatia nikusifie. Kwa hiyo ukubali pale ninapokusifu umepatia, ukubali unapokosea ninapokukosoa. Ni mja, sifa ya binadamu ni kuwa na madhaifu. Huna ukamilifu kama Mwenyezi Mungu. Wenzetu japokuwa wanajitetea, walijifanya wao ndiyo miungu, wao ndio kila kitu. Kuna mambo mengapi mabaya wanashindwa kuyasema, sisi ndio tunayoyasema. Tumeridhiana nini? Tumeridhiana. Kulikuwa na sababu ya maridhiano? Hakukuwa na sababu. Vyama vya siasa vimepitishwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hivi unaponiambia kwamba usifanye mikutano, maana yake ni umevunja katiba, umevunja sheria za nchi zilizotengeneza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tunaridhiana. Mama naamini kwamba karudi katika ule mstari ambaye kumbe wenzetu hawa walikuwa wanapojifanya wao miungu watu, kumbe nchi inatakiwa iendeshwe hivi. Kwa hiyo mama karudisha taratibu hizo zimefanyika, nanyi wakuu wa wilaya mmezichukua, mnazifanyia kazi. Nikushukuru tena Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Pengine inawezekana leo ndo labda mara ya pili kukuona. Tuna madhaifu. Umegusa sana swala la maridhiano, na mimi ndio ninazungumza hapa hapa kwenye maridhiano. Sisi tumekubali, tumepokea ushauri wako na tutayafanyia kazi. Lakini tutasifu mnapofanya vizuri, tutakosoa pale mnapoharibu. Pengine mtakosea, tuambieni mmekosea. Na nikwambie Mafia, mimi tabia ya uongo uongo sipendi, na ndicho kinachoniponza. Ukiingia katika masuala ya siasa, ukisema kweli unaondoka kitibia. Na wasiwasi, mkuu wa wilaya aliondoka baada yako wewe, kilichomponza ni kusema ukweli kuhusu swala la meli. Tulikuwa kwenye kikao kimoja pale hifadhi ya bahari, alizungumza, jamani, tuachane na mambo ya siasa, haiwezekani meli imekuja ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili inakwenda kufanyiwa matengenezo, si sahihi, hii ni siasa. Na siku ya pili hayupo. Jiepushe na hilo mwanangu. La maridhiano niliwache kidogo, kuna jambo sijapatia nafasi ya kulisema leo hapa, nitalisema. Sisi ni wazazi. Mafia asilimia kubwa ni Waislamu. Hakuna maana ya kuwabagua wale wasiokuwa Waislamu, hakuna maana hiyo. Lakini mashuleni kuna shida. Jumamosi na Jumapili ni siku za watoto kwenda kupata elimu nyingine, ama kupata elimu ya dini ama kupata elimu ya kidunia yoyote ile. Lakini watoto hawa siku ya Jumamosi na Jumapili wanaitwa mashuleni kwenda kufanya nini? Hatuna pahali pa kuyasema mkuu.
Wawakilishi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mafia nao wameshiriki katika kikao hicho na kuwaomba viongozi wa vyama shiriki kushirikiana na kukosoa pale wanapobaini makosa madogo madogo yanayojitokeza katika serikali yao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa Mafia hii watu kuhudhuria kwenye mikutano wazito sana, wala sio kwa sababu labda kuna kiongozi ambaye sio yani hakumchagua au hampendi. Hata wewe mkuu wa wilaya ambaye umeteuliwa na rais, ukiita mkutano wa hadhara hawaji, sio kukuchagua. Hata wewe mteule wa rais ukisema naenda kijiji fulani niite mkutano wa hadhara, utaona ile kolamu watu wanayekuja hamna, ni wazito tofauti na sehemu ambazo tumefanya tumetoka. Mimi niwaombe viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, maendeleo ni lazima tukutane kwenye vikao, kule tutazungumza, kule tutakosoana. Mzee kazungumza vizuri, kama kuna jambo la kusifiwa unasifiwa, kama kuna jambo umeenda vibaya si ndio usemwe ili ukajirekebishe. Lakini tukisusia, ina maana yule ambaye unamsusia si ndio ataendesha vile ambavyo yeye anaamini anakwenda vizuri. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tunaathirika sisi. Lakini nimezungumza, mkuu wa wilaya amezungumza swala la michango shule ya sekondari Kitomondo, mzee ametolea mfano, kuna walimu wanajitolea. Mimi naamini serikali yetu haikuagiza walimu wajitolee, lakini ni utaratibu ambao bodi ya shule, wazazi, kutokana na uhaba wa walimu wanasema kutafuta walimu wanaojitolea, alafu wanaweka michango, waliokubaliana ndio inafanyaje, inaenda kukizi. Lakini wananchi, kuna shida moja hapa, lazima tuelezane ukweli na tukumbushane. Inawezekana mimi sikuhudhuria kile kikao na wazazi wenzangu wakakubaliana kutoa mchango huo. Sasa mimi wakija kunieleza kwa sababu nimeona wazo hilo sio zuri, basi mimi nachukulia kwamba kile kikao kilikuwa sio halali. Hapana. Mambo ambayo yanakubalika kwa pamoja, watu wakakubaliana, hata kama hujahudhuria, basi una haki kufanyaje? Kutimiza wajibu. Lingine, hiyo 3,000 Kitomondo ya mziki, kulikuwa na mahafali pale ya kutimiza miaka 30 ya shule ya sekondari Kitomondo. Ukafanyika mchango, watu wakaitwa pale, wageni kutoka ngazi za juu wakaja pale, ukapigwa mziki, wakafurahi kwa makubaliano yao wenyewe, hakulazimishwa mtu. Sasa yako mambo, kama nikichelewa mimi kuhudhuria au nimeenda kwenye kile kikao, mawazo yangu hayakuungwa mkono, yameungwa mawazo ya huyu hapa, na mkutano umesema wazo la huyu ndio lichukuliwe, basi hata mimi nimeingia kwenye wazo la huyu, sio nitoke ndio kwamba mimi la kwangu lile alikupita mimi nilikataa. Hapana. Mimi niseme bado tuna muda mzuri wa kufanya vizuri, wa kukaa pamoja, tukahamasishana na Mafia ikafanyaje? Ikapata maendeleo. Pale tunapoona kuna tatizo, pale tunapoona kuna shida, lazima tuseme. Ni kweli inawezekana sisi CCM ambao ndio chama tawala, kuna sehemu hatuoni, kuna mwanya hatuoni, lakini wewe nyi viongozi wenzetu wa siasa mkaona, tukaambiana tusiwe maadui. Mimi mheshimiwa mkuu, na mimi naongea sana Kaseja, tunaongea mambo mengi, namjua ni wa Chadema na yeye anajua mimi ni wa CCM, lakini tunashauriana vitu vingi. Toka mimi nimehamia hapa, mtu ambaye mimi nashauriana vitu vingi sana vya kisiasa huyu Kaseja, kwa sababu naamini tunajenga nyumba moja. Mimi niwaambie jamani, tuelezane ukweli, tusiogopane. Umeona kwenye shida wewe sema, una jambo wewe zungumza, hata barabarani wewe nisimamishe, kwa sababu inawezekana ukaona kwa DC mbali, niambie mimi kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunakaa tunazungumza kama hivi, na mkuu wa wilaya, mimi nikuombe vikao hivi basi wewe unavita mara kwa mara, tuwe tunabadilishana mara kwa mara. Lakini lingine hili ambao amelizungumza, sijajua amezungumza hapa, swala la uhalifu. Swala la uhalifu hata sisi tumelizungumza, lakini nafikiri utalifanyia kazi. Ziko kesi ambazo sio nzuri zinapata unafuu, lakini ziko kesi ambazo ukiziacha hazina madhara ndio zinashikiliwa. Kwa hiyo hata juzi tulikuwa na wale jamaa bodaboda, tulikuwa na afisa hapa, tulikuwa na afisa pale, bodaboda tuliwaita pale CCM, walizungumza vitu vingi sana.
Kwa sababu sheria inasema usipovaa helmeti utapigwa faini 10,000, usipovaa buti 10,000, indicator hamna 10,000. Lakini kosa zaidi ya mawili unapigwa faini kwamba chombo hicho ulichokitumia barabarani sio salama. Sasa wao wanapigwa makosa 10 na anaambiwa alipe hapo hapo hiyo 100,000 kama hana na ndani anakaa. Lakini anakamatwa mtu na bange, anafika pale wanamfanyia utaratibu wa dhamana na anatoka, na jambo hilo ni jepesi sana. Wananchi wanazungumza na sisi tunajaribu kuzungumza. Hata mkuu wa wilaya ambaye umechukua nafasi yake tulishamueleza, lakini hawa viongozi wanajua na wanajaribu.
Lakini hapa tunazungumza mambo yanahusu wilaya yetu ya Mafia. Tunawezaje tukatumia vyama vyetu vya siasa kuendeleza kuleta maendeleo katika kisiwa chetu, ya kisiasa ama ya kiuchumi? Unapoleta maridhiano, tafasiri yake unaimarisha demokrasia. Ukiimarisha demokrasia unakuza uchumi, kwa sababu unaleta amani, mshikamano na kufanya kazi kwa pamoja kama wananchi wa taifa moja. Ukiimarisha demokrasia kupitia maridhiano, maana yake unafungua mioyo ya watu, watu kuamini viongozi wao. Watu wakiamini viongozi wao wanaishi bila hofu. Na shabaha kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaishi katika nchi yao bila hofu. Kwa hiyo niseme nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili. Lakini pia niwapongeze viongozi wenzetu wa vyama vya siasa kwa yale ambayo wameyafikisha kwako. Naamini umeyapokea, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeridhia kwamba yale ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi yakafanyiwa kazi ili kukuza amani katika kisiwa chetu, lakini kukuza maendeleo katika kisiwa chetu na kufungua fursa mbalimbali ambazo katika njia za kidemokrasia tunaweza tukazitengeneza ikawa mianya na fursa za vijana wetu kupata ajira na kupata maendeleo. Kwa hiyo nikupongeza sana, umefanya jambo zuri sana. Nikushauri lisiwe mwanzo, bali ni mambo yawe endelevu. Kila mara tuitane, tuzungumze. Ikitokea tatizo kidogo la kijamii tuitane, tuzungumze, kwa sababu sote hapa ni wananchi wa Mafia na sote tunataka kuona Mafia inapiga hatua za kimaendeleo. Kipindi hiki cha miaka miwili, ndugu yangu mkuu wa wilaya, pesa ambayo imekuja Mafia hapa kwa ajili ya maendeleo, miradi ya maendeleo ambayo imepita ndani ya halmashauri zaidi ya bilioni 15 zimepita katika mfuko wa halmashauri. Lakini ukienda TARURA, ukienda TANESCO, ukienda kwenye barabara nini REA kwa maana TANESCO, ukienda kwenye TARURA, ukienda kwenye TANROADS, zaidi ya bilioni 40 katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Ni kitu ambacho hakijapata kutokea ndani ya miaka miwili katika kisiwa hiki kuingia bilioni 40 katika miradi ya maendeleo. Kuna kazi inafanyika, lakini kunapofanyika kazi yako mapungufu. Yakitokea mapungufu, basi tunaitana kama hivi, tunazungumza, hawa wanapata fursa ya kusema ni mapungufu, sisi tunaenda kuyashughulikia kuhakikisha kwamba tunakwenda kuleta ustawi mzuri wa jamii katika kisiwa chetu.